Masuala ya kielimu, masuala ya ujasiriamali na mengine mengi ambayo ni kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya Dodoma. Lakini kubwa zaidi natamani kwamba unajua Dodoma sasa hivi ni makao makuu, na tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea sana kuendeleza Dodoma, kwa sababu sisi tuna fursa nyingi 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 sana. Lakini katika hizo fursa, wanawake wa Dodoma, je, tumejitokeza kiasi gani? Kuna majengo yanajengwa hapa, kuna barabara zinajengwa hapa, kuna vitu chungu nzima. Je, wanawake wa Dodoma tuna taarifa gani? Tuna habari gani? Ili kusudi mwisho wa siku zile fursa ambazo zimeletwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama wanawake tuweze kuzikimbilia.
Na labda kwa hili ambalo pia leo hii New Vision wameweza kulifanya, unaiona wapi Dodoma kwa matamasha haya ambayo yanaandaliwa na wanawake?
Naiona Dodoma katika jicho la tofauti, kwa sababu zamani Dodoma ilikuwa inaonekana kwamba wanawake wa Dodoma bado, lakini naona uchangamfu sasa jinsi unavyokwenda, na naamini iko siku sio kwa na jina kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya mambo makubwa sana hapa Dodoma, na tutasema kwamba Dodoma tunayoitaka. Sasa Dodoma tunayoitaka tukafanya sasa sisi wenyewe wanawake wa Dodoma ndio tutafanya yale mambo, kama ni masuala ya utamaduni, masuala ya elimu, masuala ya lishe, masuala ya ujasiriamali.